Psalms 115 verse 1 to 3. Psalms 15 verse 1 to 3. 15 kuma 1 kinya 3 na nitasoma. Ti ithuĩ Jehova, ti ithuĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgocithia, no rĩrĩ, kĩgocithie rĩtwa rĩaku o rĩo, ũkĩmenyeke ũtugi waku ona wĩhokeku ũrĩa wĩ naguo. Atĩ sio sisi Jehova tunafaa kuabudiwa, wewe ndiye nafaa kuabudiwa, ili ujulikane utukufu wako na uwezo wako na ufalme wako. Kusema ukweli, watoto wa Mungu, hakuna mwanadamu wowote anafaa kuabudiwa. Wa kuabudiwa ni Mungu tu. Mungu ndiye amefanya hii kazi ya hii kanisa. Mungu ndiye amefanya hii kazi ijengwe. Mungu ndiye amefanya siku ya leo nisimame mahali niko. Wa kuabudiwa, wa kuinuliwa ni Mungu tu. Wakati wowote umefanya kitu na ikuwe iko sawa, wakati wowote umepanga kitu na ikuwe iko sawa, wakati wowote umesimamisha kanisa na ikuwe iko sawa, wacha kujifanya wewe ndio unafaa kuabudiwa. Wa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Vyenye uko dada, ile mali uko nayo, mara umefika ndugu, ile kazi uko nayo, sio uwezo wako, sio sababu najua kuomba, sio sababu nastahili. Wa kuabudiwa ni Jehova peke yake. Ile afya uko nayo mtoto wa Mungu, ile kazi Mungu amekupea, si ati uko na hekima kushinda wengine. Kukua uhai siku ya leo, si ati unajua kuomba kushinda wengine, lakini wa kuabudiwa na kupewa shukrani ni Mungu peke yake. Ndiye amefanya siku ya leo uione na ukuwe na afya. Waliokufa jana ama juzi, waliokufa wiki iliyopita, si ati wale watu walikosea Mungu, lakini wewe ni neema ya Mungu ifanye ukuwe uhai siku ya leo. Kwa hivyo kuabudiwa kwa wewe kukuwa uhai na kukuwa na afya ni Mungu peke yake, sio mwanadamu. Number 2, nĩkĩĩ gĩtũmaga andũ a ndũrĩrĩ moragie Ngai wao akĩrĩ ha? Ati kwa nini watu wa dunia wanauliza Mungu wao ako wapi? Kama wale watu walikufia barabarani, watu walianza kuona kama wameachwa na Mungu, wakauliza Mungu wao alikuwa wapi? Wakati nchi ya Ukraine ilipigwa na Israeli, watu walianza kusema Mungu wao alikuwa wapi? Wakati kwa boma yenyu kumekuwa na mauti ama watu wamekufa, unasikia watu wa dunia wakiulizana Mungu wao ako wapi? Wacha nikwambie my friend, usikae ujiuliza swali kama hiyo. Wacha kuona mtu wakati ako na shida uanzie kusema kwani Mungu wake ako wapi. Wacha kuona mtu wakati ako na maumivu ama ako na magonjwa uanzie kuuliza Mungu wake ako wapi. Ama uone wewe mwenyewe kama unajua kuomba sana ndio uko na afya. Bwana Yesu asifiwe. Usikae uliza swali Mungu wake ako wapi. Angalia wana wa Israeli wakati walienda kuomboleza pamoja na Ayubu, walianzia kumuuliza maswali, kwani umeasi Mungu? Kwani umekosea nini? Kwa ile familia watu wako na maswali mingi sana. Hawa watu walikosea wapi? Hawa watu walifanya nini? Kwani hawa watu wanajua Mungu? Usikae uliza mtu swali namna hiyo. Mungu ako wapi? Mungu wao ako wapi? Mbona hii kitu imempata? Mbona hii mashida ya kanisa iko namna hii? Mbona kanisa imekaa namna hii? Kwani Mungu wa mchungaji ako wapi? Usikae jiuliza swali kama hiyo. Asifiwe Bwana. Sababu Mungu anajua kila kitu, na Mungu ako na mpango ya kila kitu. Anajua ni kwa nini hii maneno yote iko namna hii, na hakuna aliye na nguvu kushinda Mungu. Kwa hivyo hata uone boma ikiwa na mashida, hata uone boma ikiwa na vifo, usikae uliza Mungu maswali ama mtu maswali, Mungu wake ako wapi? Na je, sababu huyu dada ako na hii shida imekaa namna hiyo, sababu huyu ndugu amekaa kwa jangwa sana, kwani Mungu wake ako wapi? Usikae jiuliza swali iko namna hiyo.
Sababu ni kumaanisha wewe uko sawa, ule mtu amekosea Mungu. Ni kumaanisha wewe mwenyewe uko na akili, wengine hawana akili. Ni kumaanisha wewe mwenyewe ni mwombaji, wengine sio waombaji. Usikae ongea kitu ya namna hiyo. Asifiwe Bwana. Hiyo namba 2 narudia mara tena. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ a ndũrĩrĩ moragie Ngai wao akĩrĩha? Kuna mtu unapata akiwa na shida, unauliza Mungu wake ako wapi? Mwingine upate baba iko na magonjwa, uulize Mungu wao ako wapi? Mwingine baba iko na mashida, mpaka watu wauliza, kwani hawa watu wanaomba Mungu mgani? Usikae uliza swali imekaa namna hiyo, kwa sababu Mungu ako na sababu ya hawa watu wote kukufa. Kwa sababu Mungu ako na sababu hii maisha yako ikae namna hiyo. Kwa sababu Mungu ako na sababu kila kitu inatendeka hapa duniani. Usikae jiuliza ati Mungu wake ako wapi. Kwa sababu ni kumaanisha wewe uko sawa. Ni kama ule mtu ajui Mungu, ni kama ule mtu ajui kuomba. Jambo lolote linatendeka hapa duniani inatendeka ili Mungu aabudiwe. Anaabudiwa kwa maovu na anaabudiwa kwa mazuri. Anaabudiwa kwa mazuri na bado kwa maovu anaabudiwa. Asifiwe Bwana. Wakati jambo mzuri limetendeka, tunashukuru Mungu kwa siku moja. Lakini jambo baya ikitendeka, tunashukuru Mungu kwa siku 7 ama siku 5. Kwa nini? Mtoto akizaliwa hata hatukuagi na wakati wa kwenda kushukuru Mungu kanisani. Lakini huyo mtoto akikufa, watu wanaomboleza kwake siku 7. Asifiwe Bwana. Hawa watu wote walikufia kwa barabara. Sidhani kama kuna kanisa ama misa ilifanywa kwa boma, sababu hawa watoto walizaliwa. Lakini siku yao wa kukufa, najua kuna misa ya kila siku mpaka wakati watazikwa. Kwa hivyo sio wakati wa kuuliza Mungu wao ako wapi. Sio wakati wa kuona Mungu amewawacha. Sio wakati wa kuona wamekosea Mungu. Sio wakati wa kutaka kujua kulienda namna gani. Lakini kwa yote Mungu anaabudiwa tu akiwa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Namba 3, angalia hapo kila mmoja. Na rĩrĩ, Ngai witũ arĩ o igũrũ, ũrĩa enda gwĩka noguo ekaga. Bwana asifiwe. Sasa Mungu wetu ako mbinguni. Chochote anataka kutenda, hiyo ndio anafanya. Na rĩrĩ, Ngai witũ e igũrũ, ũrĩa enda gwĩka noguo ekaga. Aliona unastahili siku ya leo kuwa uhai, akaona kuna stahili mwingine akufe. Akaona unastahili leo ubarikiwe, na akaona leo kuna mwingine anafaa afilisike. Akaona unastahili leo ubarikiwe, na akaona siku ya leo kuna mwingine anafaa akufe. Na rĩrĩ, Ngai witũ e igũrũ, ũrĩa enda gwĩka ũguo noguo ekaga. Kwa hivyo hiyo ilikuwa mapenzi ya Bwana, kwa maana alikuwa juu mbinguni. Angetaka hiyo gari isifanye accident, haingefanya. Angetaka hiyo gari igongwe na isiwe mtu hata mmoja, hivyo ndio kungekuwa. Na rĩrĩ, Ngai witũ e igũrũ nĩ kwenda amendire gũkĩra andũ ao. Asifiwe Bwana. Na rĩrĩ, Ngai witũ e igũrũ no akũigĩte maisha macio akũigĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Yeye ndiye amekuweka hiyo maisha, amekuweka siku ya leo. Yeye ndiye amekupea ile mali uko nayo siku ya leo, kwa sababu macho yake inaona kila pembe ya dunia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiona mtu amefilisika, uone mtu akiwa na maombolezi, uone mwingine amebarikiwa, uone mwingine ameinuliwa, uone mwingine ameshushwa, nataka ujue jambo moja, Mungu ako juu mbinguni, anafanya mapenzi yake. Sio mapenzi ya watu wetu wangefanya nihubiri, hata sio mapenzi ya familia angefanya nikuwe mchungaji, lakini kwa mapenzi ya Mungu siku ya leo nimesimama kwa madhabahu nikuwe mchungaji wa Mungu. Haleluya. Nikuwe mchungaji wa watoto wa Mungu. Kwa hivyo Mungu ako juu mbinguni na anafanya mapenzi yake.
Kwa hivyo Mungu ako juu mbinguni, ndiye anajua ile kitu amekuandalia siku ya kesho ama kesho kutwa. Haleluya. Haujui kesho utakuwa wapi, lakini Jehova anajua kesho utakuwa wapi. Haujui kesho utaona nini, lakini Jehova anajua kesho utapokea nini ama utaona nini. Haleluya. Na rĩrĩ, Ngai witũ arĩ igũrũ, ũrĩa enda gwĩka ũguo no gwĩkaga. Nĩ kuona onire nĩ kwagĩrĩire atĩ Ngai arĩ igũrũ. Hiyo namba 3. No rĩrĩ, Ngai witũ arĩ o igũrũ, ũrĩa enda gwĩka ũguo nĩguo ekaga. Mwathani ndongia rĩu. Asifiwe Bwana. Mwathani ndirikana rĩu, nĩ tondũ wa njĩra wĩ igũrũ, ũrĩa wenda gwĩka nĩguo wĩkaga. Mwathani ndeithia kũrĩ thũ ciakwa. Asifiwe Bwana. Nĩ ũkorwo Ngai witũ arĩ igũrũ, ũrĩa enda gwĩka ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Ti mũndũ wa thĩ, nĩ Ngai auga nĩguo ũrenda gwĩka. Haha hatirĩ handũ hokĩra mũnabii, hatirĩ handũ hokĩra mũhunjia, hatirĩ handũ hokĩra mũndũ mũgo, hatirĩ handũ hokĩra caitani kana andũ a nyũmba yanyu. Haha hoka Ngai. Asifiwe Bwana. Ĩĩ, korwo nĩ mũciari waku orio ona ndangĩkũrathima. Korwo nĩ cũcũ wanyu orio kana mama wanyu ũcio wĩragwo ũkageithia kũhe kĩrathimo, ndangĩkũrathima. No Ngai e igũrũ, kĩrĩa augĩte nĩ gĩaku. Let me assure you that one is yours. Asifiwe Bwana. Atĩ kĩrĩa Ngai augĩte nĩ gĩaku. Ndũkagĩa nĩ ũndũ wa aciari aku, ndũkagĩa nĩ ũndũ wa ndungata ya Ngai, ona ndũkagĩa nĩ ũndũ wa kũhoya mũno. Kĩu nĩkĩo Ngai agakũhe. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũkorwo Ngai wĩ igũrũ, ũrĩa enda gwĩka ũguo nĩguo ekaga. Angĩrora ndĩithia nĩ tondũ nĩ Ngai. Angĩrora ĩtĩka nyũmba yake ĩrũgame nĩ tondũ nĩ Ngai. Angĩrora aruma andũ a Ngai na mehere thĩna nĩ tondũ nĩ Ngai. Mangĩroririkanwo bairo cia kĩririkano ciumũre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ Ngai. Etĩkĩre maica mao macenjie na mĩtũrĩre yao yagĩre gũkĩra mbere nĩ tondũ nĩ Ngai. Asifiwe Bwana. Na angĩroka angĩroreke thũ ciaku cikomage mathaa 36. Atĩ thũ iria cikomaga ũtukũ ciakoma toro ũguo ciakoma thikũ ici. Asifiwe Bwana. Rĩu harĩa mabangĩte kũhoera makoma gwĩ Sunday magokĩra Thursday nginya macerere gũthiĩ wĩra. Asifiwe Bwana. Nĩ tondũ nĩ Ngai ũrĩa enda gwĩka nĩ ekaga tondũ nĩ Ngai. Areke thũ ciaku ciathiĩ gũkuruma cikeruma. Haleluya. Ĩĩ, thũ ciaku ciathiĩ gũkuruma handũ ha kũruma cikarathima. Atĩ Ngai e igũrũ, ũrĩa enda gwĩka nĩguo ekaga. Ingĩhoera thũ ciaku mũthenya wao wa gĩathĩ kũgĩe nduma kila mũthenya. Asifiwe Bwana. Ingĩhoera thũ ciaku ciathiĩ gũkuruma cigakũrathima. Asifiwe Bwana. Ĩni. Na ingĩhoera thũ ciaku cikĩhoya handũ ha gwĩkĩra makũnia cigekĩra aburoni. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ Ngai ũrĩa enda gwĩka nĩguo ekaga. Areke rĩu thũ ciaku ciambe cikome kinya baira yaku ĩigũrũ igũrũ ya kĩrathimo wĩrathime ũgeke ũrendaga tondũ nĩ Ngai. Asifiwe Bwana. Auga e igũrũ na ũrĩa enda gwĩka nĩguo eka. Tamaka kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ Ngai wendete wĩ. Kĩu wĩ nakĩo nĩ Ngai wendete tondũ auga e igũrũ, o njĩra ĩrĩa wageria ũkĩgĩa kĩu wĩ nakĩo nĩ Ngai wendi. O njĩra ĩrĩa Ngai ageria nĩguo agũkenie nĩ Ngai wekire atĩa? Wendire.